Hatimaye leo hii mnaenda kutanguliza mguu mmoja mbele dhidi ya klabu ya kule nchini Angola.
Kutanguliza mguu mbele mmoja sisi ni kawaida yetu binafsi. Leo tunaenda kupata matokeo. Naamini sio mguu mmoja tu. Leo tunapeleka miguu yote mbele. Sio mmoja kwa sababu tunaenda kuongoza kundi. Yaani leo ushindi wa leo maana kwenda kuongoza kundi. Kwa hiyo kwa jasho na damu.
Kwa hiyo mmeingia na matokeo mkononi.
Yaani matokeo lazima tuwe nayo kwa sababu sisi tukiwaga lupaso tukiwa wenyewe kama hivi hakuna anayotubughuzi. Ushindi kwetu ni lazima. Yaani hauna kificho. Kwa sababu hao wangecheza jana hapa, wangetuharibia huu uwanja kweli, matokeo leo angekuwa magumu sana. Lakini tuko wenyewe. Yaani hapa hata kikatiza kunguru sasa tunakamata. Anahusika hapo? Yaani hata kunguru wa kijani akikatika wao sio wetu tunayo. Huyu kunguru wa kijani katoka wapi? Kwenye ardhi yetu ya Tanzania kunguru wa kijani hamna.
Kunguru kijani kumbe.
Lazima tumdadisi katokea wapi. Kwa hiyo wametuacha wenyewe, kwa maana binafsi tuna uhakika kwenda kupata matokeo binafsi. Wao waelekeze Petro wapite juu, umeona, wapite chini kwa chini, lakini wakanyage pale kwenye pitch. Ukikanyaga pale alama tatu lazima waziache. Tupo kimkakati, hatuhitaji masiala. Yaani msimu huu tuna mahitaji makubwa ya kwenda hatua ya fainali. Sio kama wao wanawaza makundi, sasa tuna target ya makundi. Makundi kwetu sio story. Robo kwetu sio story. Yaani story kwetu sisi ni kwenda kucheza finali ya Champions League ambayo hatujai kucheza. Hiyo ndio itakuwa story kwetu, lakini sio swala la makundi wala robo finali. Lakini wao target yao msimu huu ni makundi. Kwa hiyo binafsi wakiona wameenda robo finali kwao ni bonus. Na robo finali siioni. Kwa hiyo naamini leo ni sehemu ya sisi kwenda kuongoza kundi. Sawa? Stade Maliyeka tusafishia barabara, leo tunaenda kuongoza kundi. Yeah.
Mnandi bwana mtani jana ameweza kucheza na hatimaye yule ambaye alikuwa akimwombea kwa dua nyingi na sala ameweza kufungua dimba. Huenda inaonekana kama dua zimeshaanza kupokelewa vile na Mungu.
Dua bado. Ile nafasi ya pili ambayo wameishika kwa dharura. Wajiandae kushika nafasi yao ya tatu ama ya nne. Yaani wao watagawana nafasi. Sawa? Na hawa JS Kabylie wao ndio wanakuwa wanagawana nafasi. Lakini wasijidanganye kwamba hii nafasi ya pili watakaa pale mpaka mwisho wa mashindano. Yaani hilo wamekaa kwa dharura tu. Sawa? Waliokaa nafasi ya pili wanajulikana. Wamekaa kwa uwezo wao. Sio unakaa kwa kupakatwa afu unatamba kabisa eti mimi binafsi niende robo finali. Wewe utapakatwa mechi zote.
Sasa mpaka taji tena Mnandi.
Umepakatwa na FAR Rabat. Uje upakatwe na JS Kabylie hapa. Uje upakatwe na National. Hivi National atakubali wewe upakatwe ya kuacha? National ule yule anachukua matokeo home and away. Yaani wajichague kupigwa home and away. Mmoja ndio huyu nakutajia. Pale New Amaan Zanzibar. Mechi itakuwa bure. Hiyo mechi na National itakuwa bure. Ili angaliwa msiba ukawe na sasa msiba unakuwa na watu wachache. Jana walikuwa wachache kwa sababu si walijua wanashinda. Jana walikuwa wengi pale. Kulikuwa na bure jana. Yaani ukisikia wanaweka bure maana yake msiba huo. Wawe wengi ili wakasherehekea msiba wao. Mechi na National, tunza maneno yangu, itakuwa bure pale New Amaan Zanzibar.
Yaani ambao umejaa japo umelipiwa.
Jana umejaa wapi bwana? Uwanja ufike hata mashabiki 30,000. Uwanja mna mapengo kibao. Jana umejaa ule. Na ndio maana wamekimbia Benjamin Mkapa. Angekaa basi wangeingia watu 15 tu. Sababu unajua washabiki wa Dar es Salaam unajua wana mazoea yani. Yaani mechi za kimataifa sasa hivi tumezizoea. Tunakuja uwanjani watu wachache sana, wengi wanabaki kwenye vibanda umiza. Sasa hii tunazikosea haki na kupata pesa timu zetu. Tuje uwanjani tutengeneze heshima kubwa barani Afrika, lakini na timu zipate maslahi pia. Sasa wewe unapokuwa unakaa kwenye banda umiza unatoa shilingi 1000 yako, timu yako imeshainyonyoa huku. Njoo uwanjani. Hivi kiingilio cha shilingi 5000 ushindwe kujaza uwanja? Ni kitu hakiwezekani kwa sababu ni 60,000 tu. 60,000 ukiangalia kama sisi ambao uwanja ulipo ni Temeke. Temeke kuna watu zaidi ya milioni 3.
Swali la kujiuliza, mbona mpaka sasa hivi?
Alafu ukikaa huku unaanza kusema kwamba oh, Simba inafanya vibaya, sio inafanyaje?
Temeke kuna watu zaidi ya milioni 3.
Yaani ujue alichokiongea Mnandi ni jambo moja zuri sana, kwa sababu ujue kuangalia mpira kwenye vibanda umiza, yani bora uje uangalie uwanjani ili upate neno la kuongea.
Milioni 3 watu.
Lakini hao wanaoangalia kwenye vibanda umiza ndo watu wa kwanza kuzikosoa timu zetu. Yaani hao ndo wa kwanza kuzikosoa Simba na Yanga. Oh, sijui kwa nini kacheza pale, kwa nini kafanya. Ukimwangalia huyo jezi hanunui, uwanjani haji, yani kitu chochote kinachohusiana na soka kwenye timu yake hafanyi. Alafu nakuta ndo mtu wa kwanza kuanza kuilaumu timu. Kwa hiyo ina maana kwamba cha msingi ni kimoja tu, kwamba tubadilike, tuwe kama wenzetu. Tunapokuwa kama wenzetu tayari kuna kitu tunakitengeneza. Hata vilabu vyetu haviwezi vikasuasua katika masuala ya kusafiri na kufanyaje. Tunapokuja uwanjani tunakuwa tunasupport timu zetu.
Okay, Mnandi umezungumzia kuhusiana na kuweza kujaza uwanja. Maswali ya wengi yanajiuliza ni kwamba mpaka muda huu uwanja uko mweupe. Je, kuna hatihati ya kujaza?
Kujaza uwanja, uwanja unaweza ukajaa ndani ya dakika 40 tu. Uwanja ukiwa umejaa, kila mtu akishakuwa na tiketi yake mfukoni. Yaani kujaa uwanja sio story. Unajaa muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo kwa sasa kuzungumzia kama uwanja hautojaa ama utajaa ni bado, kwa sababu bado ndo kwanza saa hizi saa 6 hata saa 8 haijafika. Mechi ni saa 10. Kwa hiyo naamini mashabiki wa Dar es Salaam tuna kanuni, yani lisali moja kabla mchezo ndio watu wanagombania mageti kuingia uwanjani. Kwa hiyo ndio utaratibu wetu na ndio tumejilemaza kimifumo hiyo. Lakini binafsi hata kama uwanja hautojaa kwa asilimia 100, lakini at least watu watafika hata asilimia 40 watafika. Kwa hiyo naamini binafsi sina shaka ya mashabiki kuingia uwanjani. Uwanjani wana Simba watakuja. Kwa sababu binafsi kuja kwetu ndipo kuisupport timu yetu kupata matokeo mazuri.
Sababu ndio mifumo yetu na ndio mikakati yetu kila msimu. Tujaze uwanja, tuhakikishe kwamba wachezaji wetu wanapata morali wanapokuwa uwanjani. Sasa kama wanakuwa na viti kama siku ya jana wakati wanafanya mazoezi saa 8 mchana, hasa inakuwa haipendezi. Kwani tumefungiwa tusingize mashabiki? Tofauti na wenzetu Waarabu, nimeona jana mechi zao, unaona Waarabu wanaingia nusu kwa sababu wana fujo, na ndio maana Waarabu wanaruhusiwa kuto kujaza uwanja kwa sababu ya zile fujo zao. Viwanja vyote nilivyoangalia hawakuruhusiwa kujaza full house. Wameona baadhi ya majukwaa hayana watu kwa sababu wale wana fujo sana wakiwa uwanjani. Tofauti na sisi. Sisi kwetu fujo hizo hazipo. Labda itokee kwamba wao wamekuja kutuataki ndio itokee fujo, lakini kama hawajatuataki sisi kwetu tunaingia kwa amani na tunaangalia mpira, tukimaliza tunatoka kwa amani. Kwa hiyo naamini binafsi wale waliokuwa mbali hawajakata tiketi, wakate tiketi wasogee Benjamin Mkapa. Waje kumuona Bajaber namba 17, mchezaji wa tatu hivi karibuni Simba Sports. Amevaa Chama Clatous lakini amekuja kuvaa Mavambo. Katoka Mavambo anaingia mtu anaitwa Bajaber. Leo yupo ndani ya dimba, leo atamuona. Sasa unakosaje kumuona Bajaber? Usitake kumuona kwenye banda umiza. Njoo umshuhudie hapa hapa Benjamin.
Mmebambikizwa lakini.
Eh?
Mmebambikizwa.
Tumebambi?
Mmebambikizwa.
Kwa nini?
Ndio mechi ya pili tangu aingie.
Ya nini? Ah, sawa amecheza kwenye friend match, sisi kwa tukumuona. Hii ndio itakuwa mechi yetu ya kwanza kumuona. Alicheza huko friend match za kwenye pre-season, lakini amecheza kwenye friend match dhidi ya JKT pale Mbweni pale. Sawa, ndo alicheza kwenye mechi ya kirafiki ya goli 6-0. Hatujamuona wana Simba. Yaani ndio itakuwa first kwa mara yetu ya kwanza tumuone Bajaber akikanyaga Lupaso, akiugusa mwingi Lupaso. Nimemuona jana kwenye mazoezi, nataka nimuone kwenye mechi ya kimataifa Champions League wakati Simba wanakusanya alama tatu za kibabe na magoli ya kibabe. Wenzetu wao walipakatwa, sisi leo tunataka tushinde. Hatutaki kupakatwa, tunataka tupate matokeo ya kutosha ili tujivunie kwamba tunaenda kuongoza kundi. Tusiongoze kundi kwa kupata kigoli kimoja au vigoli viwili. Hamna basi chuma tatu, chuma nne na kuendelea tunazihitaji leo. Kama alivyofanya National, tunazihitaji hizo. Kama alivyofanya Pyramid, tunahitaji hivyo. Sawa, alivyofanya RS Berkane tunahitaji hivyo. Tupate chuma tatu zilizokuwa na majibu. Tupate chuma nne zilizokuwa na majibu. Simba Sports inahitaji hivyo. Tunahitaji clean sheet lakini tunahitaji pointi tatu muhimu. Yeah.
Sawa, mtani kapakatwa, lakini yule ambaye mlikuwa mkimwombea dua leo hii ama nikimaanisha siku ya jana, dua zenu zimeweza kugonga mwamba na jana hiyo hiyo ameweza kushinda. Je, mnaona lipi ambalo mmelifanya dhidi ya nani?
Mtani wetu bado ana safari ngumu sana kwenye hatua hii ya makundi, bado ana safari ngumu. Unaweza ukashinda mechi ya kwanza lakini ukalia mechi ya mwisho. Walipoteza mechi ya kwanza, wakaenda mechi inayofuata, wakaenda wakapoteza, lakini nyumbani pia wakaja wakashinda mechi moja, wakaja mechi ya mwisho wakatoa suluhu nyumbani bila kufungana na wakabaki hapa hapa nyumbani, wakakataa watu kuwasafirisha, wakazika msiba hapa hapa. Watu wale wakaenda quarter final. Na msimu huu na waahidi hawatoenda quarter final, watabaki kwenye target yao. Yaani uweke target makundi afu uende quarter final. Yaani kama umeweka nadhiri kwamba mimi nataka nile ugali na dagaa, huwezi kula ugali na nyama, utakula ugali na dagaa tu. Ukikosa dagaa utakula ugali na kisamvu.
Ya Mungu mengi.
Tena ugali wenyewe wa muhogo. Mtu na shangazi yake.
Nani ya Mungu mengi?
Hakuna cha ya Mungu mengi bwana. Kwenye kundi lile wanaotoboa ni wawili tu. National Real mitano tena. Sawa? Farabati mitano tena.
Young Africa ni mitano tena.
Huyo mitano tena wapi? Huyo ajipange mwakani. Sio msimu huu, ajipange mwakani. Yaani wanaenda wawili tu ndo nao nakutajia. Yeye na huyo alipigwa goli 4 jana. Naye ajiandae kunyolewa pale. Si alipigwa goli moja wakati wote washafuzu. Sasa msimu huu anaenda kukutana na National bado hajafuzu kwa sababu mapema tu akitoka pale anaenda pale. Yaani asubuhi tu kabla watu hawajafuzu, wao tokebaki kitakumkuta nini? Kwa hiyo naye anaenda kula zile zile. Kuna bwana mdogo pale. Huyo mtoto ana hatari yana. Salasa amekumbatia mpira namna hii, hasa anautaka mpira upige kwa nyuma mwiko. Jana mtoto mdogo kumwangalia kisura chake hata kifanani fanani, lakini ana roho ngumu kwenye goli. Huyo ana roho ngumu. Sasa nyuma mwiko ajiandae. Wazo wanajitegemea kwa babu, babu anamfunika mwamuzi aoni. Kule sio wao waoni, kule watakuwa waonekani wao golini kwao watakuwa wanawekwa tu. Yaani wajiandae kuwekwa pale. Messi waoni hao wakaenda robo finali. Ila kukusanya angalau pointi 4, pointi 5 watapata. Ila habari ya robo finali wasahau, wajipange mwakani. Ila wakubwa wote tutaenda hatua inayofuata. Yeah.
Bwana, tumeona kushuhudia tena mazoezi. Je, tunavyoona kabisa tunaona dalili kwamba inawezekana leo ikawa ngumu kwa upande wenu.
Ugumu upo, hakuna mechi rahisi. Mechi lazima iwe ngumu na ndio maana imeitwa hii ni Champions League. Yaani ligi ya wakubwa. Ligi ya wakubwa haiwezi kuwa nyepesi, lazima itakuwa na ushindani, utakuwa na ukatili, matokeo lazima yapatikane. Kwa sisi hapa Benjamin Mkapa tumekupa jina la Lupaso. Lupaso tumetoa sisi. Kwa hiyo leo tunataka tuonyeshe kwamba hapa ndo Lupaso. Wadogo wote wamesafiri, wamepanda boti, lakini wakubwa hawapandi boti wala hawapandi meli. Sisi tunakuja na maguta tu hapa. Tunaingia Benjamin Mkapa tunamaliza shughuli yetu, alafu mdogo mdogo nauli kalanga. Kama mimi nakaa hapa hapa Temeke, sihitaji kupanda daladala wala bodaboda. Nagusa nishapata matokeo. Natembea mdogo mdogo masaa matatu ndo nafika nyumbani. Wakati kumbe ni mwendo wa nusu saa tu, lakini masaa matatu ndo nafika nyumbani.
Na nyimbo mpaka unafika.
Kwa hiyo naamini leo tunaanza kufungua ukurasa. Tunaanza kuifungua Benjamin Mkapa mara nyingine tena. Yaani hii 2019 ndo naikumbuka leo tunaifungua hapa. Mtu anatupiga goli 5 akiwa anakuja hapa anaacha alama 3. Anashangaa zile goli 5 niliyompiga kule nilimpigaje? Mtu ana goli zake 17, Simba kafunga goli zake 7 tu, anaenda tu robo finali. Wanalia hapa Benjamin Mkapa. Kwa wajiandae wengine kuacha machozi yao hapa. Hawa walioondoka hapa nimefurahi sana. Wamepeleka vibuyu vyao huko.
Yaani umefurahi sana kuondoka wa jamaa. Wangebaki wangecheza hapa jana, leo tungekuwa na wakati mgumu sana. Lakini wameenda kule. Leo hapa tuko kumuona kunguru wa kijani hapa. Kamata tia kwenye kalandinga. Kunguru wa kijani unamuona kabla ya mechi anafuata nini? Asubiri muda wa mechi akakae jukwaani akawashangilie pa. Kwa sababu nao wanafanana fanana nao rangi zao za jezi, kwa hiyo waje wawashangilie kwa sababu rangi zinafanana. Naona hiyo ndio itakuwa kwao kama story yani, kwa sababu wanafanana fanana rangi za jezi. Na sisi tulivyokuwa na roho mbaya yani, tukimwona mtu mwenye rangi ya njano na kijani tunajua nyuma mwiko. Kwa hiyo tutamchenyeta kama nyuma mwiko. Naamini atashenyetwa kama anashenyetwa nyuma mwiko, kwa sababu wao wameomba kukutana na sisi kwenye hatua hizi, lakini ipo mwaka tutakutana na sisi. Sasa huyu Petro aliyokuja, kwa sababu rangi ya jezi wanafanana, sisi tunamshenyeta huyu. Hatutamwacha salama, kwa sababu kule ndugu yetu katuachia njia kwenda kuongoza kundi. Asubuhi na mapema tunaenda kukaa kileleni ba. Wewe uone fly hiyo? Tunaenda kukaa kileleni, mtu yuko nafasi ya 3 barani Afrika kwenye renki, lakini mwamba yuko nafasi ya 5 anaenda kukaa juu. Ndio nafasi ya kushuka hiyo. Atatoka pale atarudi kwenye nafasi ya 10 au ya 13 kama tulivyomshusha nani? Wydad Casablanca kutoka ya pili mpaka nafasi ya 8. Simba ndo kampoteza kwenye ramani. Msimu uliopita kushiriki kabisa. Lakini msimu huu anashiriki huyo shirikisho, Wydad hayupo. Yuko shirikisho na yuko nafasi ya 8. Sasa huyo aliyefanya kila siku nafasi ya 3 toka 19 tumeingia pale hajashuka. Huu ndo mwaka wake na yeye kushuka. Sisi ndo mwamba kutuporomosha magorofa. Kashuka namba 2 bado namba 3. Anashuka tunaenda kukaa sisi. Na Mamelodi tunawaambia hiyo nafasi aliyokaa ya pili nafasi yetu. Sababu hiyo tumemporomosha sisi, kwa nini akakae yeye? Kwa hiyo ajiandae na yeye, tukimshusha huyu, huyu tunamfuata. Naamini kwenye hatua inayofuata tunaenda kukutana nao. Tukipiga huyu tunataka Mamelodi. Tumalizane nao wale wakubwa wote wanajiita wakubwa Afrika. Tumalizane nao. Wydad tayari. National tayari. Bado huyu Esperance na Mamelodi Sundowns naamini tutamalizana nao mapema na asubuhi tu. Wajiandae kunyonyolewa. Ila hawa wanataka kupakatwa, wajiandae na hao kwenda kunyonyeshwa mbele huko. Hapa wamepakatwa, huko wataenda kunyonyeshwa huko. Kina mama hapo kibao huko wanataka kunyonyesha watoto. Huko wataenda kunyonyeshwa. Hapo unapakatwa si bado huwezi kutembea. Kule utaenda kunyonyeshwa. Wewe mtu kachezea chuma 4 pale unafanya maziara. Wale wale wote. Halwa halwa wote, lakini watu wakwambia tulia hapa. Hapo unashenyetwa tu. Wewe unafanya masiala. Eti unajiita mkubwa, eti umeshinda, upo kwenye kundi lako nafasi ya pili una goli moja. Wote kule wanaongoza makundi wana goli 3-3. Wote kule. Walioshinda jana hakuna mtu aliyoshinda goli moja. Yaani aliyoshinda goli moja yeye tu anatia aibu. Eti anajiita ndipo klabu bingwa. Rudi shirikisho huko. Klabu bingwa na kwa wakubwa Simba Sports. Leo anashinda mtu kuanzia goli 4, afu tunakaa pale tuna enjoy, yani tunatamba, tunakula bata. Afu wewe wenye sifuri yako wewe Esperance kaa chini hapo. Soma namba ya jezi. Ataanza kusoma kwenye makundi na ataenda kusoma kwenye renki msimu ujao.
Sawa, Mnandi, tumalizie. Nikikupa fursa, ikiwa kama wewe ni mshabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, nikupe fursa ya kuchagua kikosi cha leo ambacho kitaweza kuanza dhidi ya Esperance de Tunis.
Kwa kikosi yani hata ukiamsha mtu usingizini unapanga na unajua sababu nani. Golini nadhani hakuna mpinzani sasa hizi. Kama ile nyimbo ya Kiba inavyosema Simba hana mpinzani. Kwa sababu Spider Kamara kashafanywa upasuaji, kwa hiyo atakuwa nje kwa muda. Hatutompata kwa kipindi hichi. Kwa hiyo golini kama kawaida Yakubu Sulemani atakuwa golini pale, lakini fullback ya kulia kama kawaida kisu cha buchani kile kile kisichozeeka. Yupo huko Shome the way, Shomari Kapombe. Kushoto kama kawaida mtoto kutoka Ruangwa pale Mrigo anasimama pale, lakini kwenye halfback 4 na namba 5 pale kama kawaida Lushaini yupo pale, lakini kuna mtoto anaitwa Nangu, Wilson Nangu kutoka JKT Tanzania wanasimama pale. Lakini ukienda kwenye namba 6 kama kawaida unaenda na Yusuf Kagoma kama kawaida. Kwenye namba 8 unaenda na Alassane Kante. Sawa? Afu Nabii Kamara subiri utatokea benchi. Unaenda na Alassane Kante, unaenda na Kagoma. Lakini kwenye winga kushoto na kulia, huku unaenda na Elie Mpanzu, huku unaenda na Kibu Dennis. Budo leo anatokea benchi. Hicho ndio kikosi changu leo. Leo Budo anatokea benchi. Unaenda na Kibu Dennis, unaenda na Elie Mpanzu. Sawa? Alafu hapa namba 10. Hapo unaenda na nani? Unaenda na Jean Charles Ahoua. Maema alianza mechi ile, nadhani nakumbuka ya ligi. Hii anatokea benchi. Si umeelewa kwa makini? Anatokea benchi. Alafu namba 9 unaenda na yule yule Black Lion. Si umeelewa? Si umekipata hicho kikosi hapo? Sawa. Alafu kuna mtu huko anaitwa nani huko? Jose Luis Miquissone part 2. Yupo huko. Yuko benchi anakunywa maji. Budo anakunywa maji. Si umeelewa kwa makini? Watu Nabii Kamara, hakuna nabii muongo. Hakuna nabii mzembe. Yuko benchi anasubiri kubadilisha matokeo kwa sababu kocha wetu sisi yupo kama kinyonga yani. Yaani akifika kwenye majani ya kijani na yeye anakuwa wa kijani. Akifika kwenye rangi ya kwako wewe uliokuwa naye na yeye anageuka anakuwa kama wewe. Ndio kocha wetu tulompata msimu huu. Yaani kocha